Hapa kwenye zoezi la uchangiaji wa damu na Rotary Club wameandaa zoezi hili wakishirikiana na hospitali ya mkoa Mount Meru pamoja na halmashauri ya jiji. Kwa hiyo zoezi limeanza toka asubuhi na watu wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuchangia damu. Kama kwa sasa hivi karibia tuna kama chupa 10 hivi za damu na watu wanaendelea kufanya registration, wanaendelea kujisajili kwa ajili ya kufanya donation.
Labda umuhimu wa kuchangia damu.
Na umuhimu wa kuchangia damu, kwanza kabisa umuhimu, unapokuwa unachangia damu unaokoa maisha ya wahitaji wa damu, wahanga wa damu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana katika kuchangia damu, ukiacha hilo la kuokoa maisha, lakini pia unapata faida wewe ya kupata majibu yako, utajua blood group yako, utajua pia vipimo kama vya homa ya NB, homa ya NC, kaswende pamoja na HIV. Na wakati huo huo pia utakuwa ukipunguza madini chuma mwilini unapokuwa ukichangia damu mara kwa mara, na itakusaidia pia kutokupata matatizo au magonjwa yanayohusu moyo.
Labda uhitaji upoje?
Uhitaji katika hospitali yetu hii ya mkoa, uhitaji wa damu ni kama chupa 400 kwa mwezi. Na kwa sasa tuna changamoto kwa sababu tunakuwa tuna uwezo wa kukusanya kati ya chupa 300 hadi 350. Kwa hiyo uhitaji kwa mwezi ni takriban chupa 400. Natoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kuchangia damu, kwa sababu damu hakuna mbadala wa damu. Hakuna mahali utasema utaenda kununua damu au utaenda kutengeneza damu, isipokuwa damu inatutegemea sisi tuweze kuchangia kwa ajili ya kuokoa wahitaji wa damu. Na ukizingatia uhitaji wa damu ni mkubwa sana, kwa sababu tuna wamama wanapoteza damu nyingi sana wakati wa kujifungua, tuna watoto chini ya miaka 5 wanahitaji damu, lakini tuna wagonjwa wa sickle cell, kansa pamoja na wanaopata ajali na operation kubwa wanahitaji damu. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi tujitokeze kwa wingi, sio leo tu. Unaruhusiwa kutoa damu, kwa mfano kwa mwanamke unaruhusiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 4, unaruhusiwa kuchangia damu, lakini mwanaume unaruhusiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo na katika halmashauri zetu zote kuna timu ya damu salama. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa hospitali ya mkoa ukatoa damu, lakini pia unaenda kama uko kwenye halmashauri nyingine yoyote kuna timu pia unaweza kwenda kuchangia damu. Kwa hiyo tunaomba sana tujitokeze kwa wingi, kwa sababu kuchangia damu kwa 100% ni zoezi salama, halina madhara wala hakuna shida. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mchangie damu ili tuweze kuokoa maisha ya wahitaji wa damu.
Na hapa niko na wenzangu ambao tumeorganize zoezi kutoka Rotary Club ya Arusha, President Nzaimana, na wenzangu kutoka Tanzania Human Rights Charity and Hope, pamoja na watu wa Mount Meru, wa Damu Salama na Arusha City Council, ambao tumeratibu zoezi hili la kutoa damu kwa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 3. Huu ni utaratibu endelevu ambao tumeanzisha kwenye klabu za Rotary za Arusha, na ningeomba wale klabu zingine ambazo hazijajoin. Arusha tuna klabu zaidi ya 7, tunatazamia nao watajoin kwenye zoezi linalofuata. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi ambao wako Arusha, nao wao wanashiriki zoezi hili la kutoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wetu ambao wanakuja kwenye mahospitali yetu ya Arusha. Utoaji wa damu tunaofanya hapa unasaidia taasisi zote za afya katika jiji la Arusha. Tumeamua kufanyia Mount Meru kwa sababu ndio blood bank kubwa iko hapa na moja kwa moja na watu wa Damu Salama. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana wananchi kwa ujumla, lakini pia na klabu zingine mbalimbali ziwe zina organize matukio kama haya kwa sababu ya upungufu mkubwa wa damu ambao tuko nao katika jiji letu la Arusha.
Tunashukuru Rotary kuungana na sisi, lakini pia tunashukuru Mount Meru, tunashukuru ICC pia kuungana na sisi katika siku ya uchangiaji wa damu tarehe 5 ya leo. Na tunaamini watu wengi wamejitokeza siku ya leo kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Tunaona kuna madaktari hapa wametuzunguka, kuna nurses. Kwa tupende kuwapa shukrani na muwe na moyo huo huo wa kujitoa kwa siku nyingine. Lakini pia tuwape hima, tuwape moyo Rotary pia.
Tuwashukuru pia, muendelee kushirikiana na watu wengine kama mlivyoshirikiana na sisi Tanzania Humanity Charity and Hope. Asante.
Wito kwa jamii sasa kujitokeza kuchangia damu.
Yeah. Na nadhani mpaka sasa hivi tunaamini hatuna kiwanda chochote kile cha uzalishaji wa damu duniani. Kwa hiyo kiwanda tunategemea ni binadamu mwenyewe. Kwa moyo wa dhati pia ambaye unanisikiliza leo, ninatamani kuona kila mwanadamu anayetembea barabarani anaposikia tukio la uchangiaji wa damu ajitokeze. Kwa hiyo tunatamani kuona mama, vijana wote kwa wazee ambao wako kwenye ile rika ya uchangiaji wa damu wajitokeze siku ambazo watakuwa wakisikia tukitoa wio wa kuja kuchangia damu.
Toka Rotary Club of Arusha. Rotary ni kwenye dunia nzima na tunasaidia watu, tunasaidia jamii. Dunia nzima tuko 1,400,000 watu. Nchi nyingi ya 200. So kila nchi, karibia kila nchi ni watu ya Rotary na tunasaidia jamii. Leo tuko hapa kwa Blood Donation Drive. Tumeandaa pamoja na Arusha City Council na Mount Meru Regional Hospital na Thika. Thika ni Tanzania Charity Humanity and Hope. Na tuko Rotary Club ni Rotary Club of Arusha, Rotary Club of Arusha Mount Meru, Rotary Club of Njiro na Rotaract Club of Arusha City. Ni muhimu kwa changia damu kwa sababu kila mtu labda una ajali, labda una shida na unaweza tumia na unaweza saidia watu wengi. Kama uta changia damu inaweza saidia watu. Ni muhimu, damu ni maisha.